Konki Master, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jumapili yako ya leo umeamkaje?
Nimeamka vizuri, umeniamsha. Kwa hiyo nimeamka vizuri kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mambas 24 no sleep, tuko poa.
Sawa, Konki Master, mara ya mwisho nilifika hapa baada ya lile sakata kubwa la mwimbaji wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja na familia yake kiujumla. Bado mambo yamekuwa ni mengi sana ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini mama mzazi wa Martha Mwaipaja amefanya mahojiano na vyombo mbalimbali vya habari. Kuna kauli amekuwa akizitoa, labda nikusomee baadhi ya kauli chache ambazo amezizungumza mama mzazi wa Martha Mwaipaja. Martha mwanangu, umepatwa na nini mama yangu? Kimekukuta nini jamani? Rudi mwanangu, rudi. Nilizoea zawadi zako, nilizoea unanichukua tunatoka pamoja, nilizoea kukushirikisha mambo yangu kabla sijafanya jambo lolote, nilikuwa naamini mawazo yako. Mwanangu, kumbuka juzi ulisema utanipa TV nzuri, lakini huyu Joan akakataa na akaenda kuiweka dukani kwake. Leo mimi naokota makopo ya juisi niuze ili mtoto wa marehemu dada yako asome. Rudi mwanangu, milango iko wazi muda wote. Mama yake Martha Mwaipaja amekaliliwa akizungumza maneno ya namna hiyo kwenye mahojiano mbalimbali ambayo amezungumza. Kama Konki Master, wewe ni mzazi lakini pia una wazazi wako, maneno ya mama kama huyu unayatafsiri vipi?
Unajua, nikwambie kitu kimoja. Kwenye familia mnaweza mkazaliwa labda mkao watatu, mkao wa sita, mkao wa ngapi, lakini ogopa sana yale matoto yanayoshinda na wazazi wakati wewe unatafuta. Sio, unaelewa?
Nakuelewa.
Ogopa sana matoto ambayo yanakaa na wazazi alafu wewe uko kwenye, kwa mfano mimi si niko Dar es Salaam hapa, mimi natafuta, napambana, lakini unakuta kwetu Kisesa kuna matoto yamekaa pale yanazaa, alafu ukituma hela kwa mamangu ndo yanakula na yenyewe. Ndo maana mi mamangu kuna siku moja nilishawahi kumwambia mama, kwa nini nisikuchukue hapa Kisesa uhame? Akaniambia kuna nikihama hapa Kisesa kuna watu watakufa njaa, kwa maana ya hao wadogo zangu na watoto wao. Kwa mfano mimi sasa hivi nikituma hela kwa mamangu, kuna wajukuu ambao sio watoto wangu, kwa wanakula wanaishi kupitia mamangu. Mama hapa nimemkubali kwamba Masa alikuwa anampaga zawadi arudi. Huenda kwenye familia kuna tatizo hilo kwamba kuna matoto, yani litoto lijinga lile linalokaa tu na mama. Mimi nilishawahi nawapigia simu wadogo zangu, njoni niko Kirumba Mwanza, alafu nafika namwambia chukua hii hela mpelekee mama. Akinikuta tu hivi nimekaa kwenye meza na watu, nimekaa na wanawake hivi kwenye meza, likifika nyumbani namwambia yule ana wanawake. Kumbe alijui wale wanawake labda ni watangazaji, ni waandishi wa habari au ni ma DJ, kwa sababu hayajatembea. Mimi na sasa hivi naweza nikaenda ba ukanikuta nimekaa na wanawake wote ni marafiki, sio wanawake zangu, lakini kwa sababu yenyewe hajatembea yanajua akikuta na wanawake, alafu unaweza ukakuta wanawake ndio wananunulia mimi jereda, ananywesha wanawake sasa. Kwa hiyo yes, wengine mashabiki. Kwa hiyo unaweza ukanikuta hapa Bahari Beach, naenda zangu kwa Ndaba pale au naenda Kibo, nimekaa na wanawake. Na unakuta wanawake ni marafiki na wananunua wao. Shanaelewa vizuri. Lakini sasa lindugu likikukuta umekaa na wanawake, linapeleka taarifa kwa mama, ananywesha watu, kumbe wewe ndio unafanya nini? Yes, umeona? Kwa hiyo Kuishi na ndugu ambaye hajatembea ni shida sana, na ndio hilo tatizo ninalo mimi hata Kisesa Mwanza huko. Kwa hiyo kwa mama kusema mwanangu rudi, milango iko wazi, zawadi zako nimemisi, na mshauri Martha Mwaipaja arudi kwa bibi mkubwa. Ila tu Martha nachomshauri awe makini na ndugu. Huenda yeye kuna watu wanaomchonganisha yeye na mamake bila kuelewa. Ushanielewa vizuri? Kuna watu wanaomchonganisha yeye na mamake. Kwa hiyo ninachomshauri Martha Mwaipaja, go back to your mother. Milango iko wazi, maisha endelee. Kama mama kasema nimemisi zawadi zako, kuna kitu wanachonganishwa yeye na mamake na hao ndugu au wako kanani hapo. Yes.
Sawa, kuna maneno mengi sana ameyazungumza huyu binti Joan ambaye familia ama ukoo wa Martha Mwaipaja nasema hawamtambui, hawamjui, lakini yeye amekuwa akijiita mtoto wa Martha Mwaipaja na Martha mwenyewe anamtambua kama mtoto wake, na mara zote katika mashambulizi amesimama mstari wa mbele, yeye ndo anajibu mashambulizi yanayotoka upande wa ukoo wa Martha Mwaipaja. Wakati huo hawamtambui. Hauoni kama kuna dosari yoyote hapo?
Nikupe mfano mmoja. Unamjua Nyandutozi?
Namjua.
Kipindi hicho na mamaka amefariki ndo akanikabidhi. Kipindi hicho alikuwa anaitwa Dogo Amidu. Sawa. Nikamchukua Dogo Amidu. Alikuwa darasa la 3. Nikamsomesha mimi shule. Sasa hivi ndio Nyandutozi. Lakini familia yangu mimi ilikuwa inasema analea watu ambao sio ndugu. Wakati wao nimewasomesha hadi form 4. Kwa kuna ndugu anaweza kaja nyumbani kwako hataki kuona mtu. Kumbe huyo mtu ana msaada kwako kuliko hilo ndugu. Alafu likapeleka umbea kwa wazazi. Mimi ilishanitokea, mimi naongeaga tu ukweli. Mimi ndugu zangu kabisa, wadogo zangu walishaongea sana. Analea watu sio ndugu. Na mimi unakumbuka kipindi cha kundi ile Daskendo, nilikuwa na watu Mwenge, Sinza, wapi, lakini wale wote nilikuwa nakaa nao walikuwa wananisaidia kwenye mziki. Yaani kwa maana ya kwamba unaweza ukamtuma nenda Kariakoo kwa mama, kachukua hela fulani, peleka hii CD East Africa, peleka hii CD Clouds. Lakini hilo ni ndugu, hiyo kazi aliwezi kufanya, liko Kisesa linasema analea watu sio ndugu. Kwa hiyo yani hivi vitu ndugu yangu, ndugu ni kazi sana. Naogopa sana ndugu. Mimi kwa mfano naweza nikanunua vitenge hata 10 nikampelekea mamangu mzazi pale Kisesa, alafu yanavaa yenyewe. Naweza nikamnunulia mamangu simu, yanachukua yenyewe ndio anatumia. Ushanielewa?
Mama na wapo
Anawapa vitenge anavaa yenyewe, alafu yana watoto pale ambao mimi sio watoto wangu na wanasoma, unatuma kila kitu. Kwa mfano hata sasa hivi mimi wakati naumwa nimekaa Kisesa, sawa, mwaka mzima niko ndani na mamangu, lakini chakula asubuhi, mchana, jioni na usiku nanunua mimi.
mgonjwa
Mgonjwa ndio nanunua chakula, yenyewe ni kupika. Alafu hapo yana watoto pale, kuna mtoto wa kakangu anaitwa Salama wa kike, kuna Godi ni wa mdogo wangu mwingine, kuna Wile. Unajua si mawile wako kama wanne, sababu ya jina la mzee. Hawa wote unawalisha wewe, unawavalisha wewe, na pale wanaishi kupitia jina la nani? La mamangu. Sababu anajua huyu Dudubaya hawezi kukaa bila kumtumia nani?
yeye na mama.
Mama hela. Kwa sasa ninachomshauri Martha na mama, mama ni mama, mtoto ni mtoto.
Rudini pamoja, Mwenyezi Mungu yupo, muendelee na maisha kama zamani, lakini watch your back. Usicheze na ndugu ambaye anakaa tu na mama, ni mbea na ni mwongo mkubwa.
Asante.